Unalala gani wewe?
MWANANGU Karobo.
Na kama ukijaribu kufungua mdomo wako huo, basi nitauziba mdomo wako milele, hautakuja kuzungumza tena.
Unataka kunielewa kwa nini? Unataka uendelee kunitia nuksi? Unataka uendelee kuishi na mimi ili unizeeshe? Mpumbavu mmoja wewe.
Vipi, mbona umekaa peke yako hapa?
Hakuna kakaangu, napunga tu upepo.
Karobo amekataa kula tena.
Nimetokea kiwandani kule nilipokuambia kwamba nimefanikiwa kupata nafasi ya kazi. Lakini nimefika kwa kuchelewa, kwa hiyo hawajanisajili tena.
Mimi bila kumuona siwezi kula.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Yaani kama wewe hujionee huruma kwenye maisha yako, hakuna atakayekuonea huruma.
Binadamu wabaya wanafurahi wakati wewe upo pabaya. Mama anamtupa mwanae, mwana anamtusi mamae. Hata umpende vipi, umjali vipi, bado atakuchukia. Yani mchawi ni mtu.
Hivi kumbe ni mchawi eh?
Kumbe unaniona?
Hivi ni chizi nini? Unadhani hapa sikuoni? Hivi unadhani wewe jioni hapo? Hivi wewe mdada, watu kwanza kwa wamelala. Wewe kurupu kurupu kwenye majumba ya watu, unakuja kuanga, unafanya nini usiku? Bado ukajipumzisha chika saa 12 unakuja kufanya kazi hapa. Hivi ujisikie ni aibu uone? Sasa sikia, hili mimi silifumbii macho. Naenda kumwambia baba, yule mfanyakazi uliomleta humu ndani ni mchawi.
We, hebu thubutu enda kaambia babako uone. Nadhani umesahau. Siku ile ulala chumbani kwangu na mimi ukajikuta umelala sebuleni. Sasa nenda kajaribu safari kumwambia. Nitakufuta katika uso wa dunia hii.
Nini? Nini?
Hakuna kitu.
Hakuna kitu?
Baba, naomba niende na yeye nikalale.
Kuna nini kwani? Eh?
Baba, nitakwambia kesho nikalale na wewe.
Nitawatolea macho. Sasa sikiliza, mimi natoka. Na wewe leo zamu yako. Inabidi upike humu ndani. Utatoa wapi hela? Utatoa wapi unga? Mimi sio shida zangu sijui. Nataka nikirudi nikute msosi. Sio, unanielewa? Kwa sababu ulisema mwenyewe utakaa humu ndani tutasaidiana majukumu. Mimi ninavyokulisha na wewe zamu yangu unilishe na vitu vinavyoeleweka. Unipikie mboga zinazoeleweka. Unanielewa?
Okay. Ni kweli nilikuahidi kwamba tutakuwa tunachangia chakula. Lakini unajua kwamba mimi sikufanikiwa tena kupata ile kazi kwa sababu nilienda kwa kuchelewa. Sasa hiyo hela ya chakula nitaitoa wapi na bado sijapata kazi, Kay? Naomba unipe muda.
Nipe muda. Yaani wewe kila siku upewe muda, nikupe muda, nikupe muda. Wewe sikiliza bwana, usinivuruge, mimi nina njaa. Yaani nina njaa kuliko unavyofikiria.
Lakini Kay, bado naendelea kupambana nipate kazi. Nikishapata kazi tu, yote hayo nitayatimiza. Mbona itakuwa ni mambo ya kawaida tu. Ila kwa sasa nivumilie.
Kashaanza. Kashaanza. Nilijua tu. Nilijua tu. Yaani mimi naye kuongea tukamaliza maongezi bila kugombana, bila kunitibua. Nilijua tu. Lazima utie lakini. Sasa kazi yako mimi inanihusu nini? Kazi yako mimi inanihusu nini nakuuliza? Eh? Unajua mimi natoa wapi? Ninavyokulisha kila siku unajua natoa wapi? Unajua nafanya kazi gani mimi? Sikiliza nikwambie bwana. Mimi hayo yanihusu. Tena yanihusu kabisa, mimi nataka chakula. Nataka chakula.
Lakini Kay,
Lakini nini bwana wewe? Yaani mbona mnalibia siku bwana? Yaani kitu kidogo tu hiki chakula. Naenda hivi, nikirudi nikute msosi.
Binadamu baba wanafurahi wakati wewe upo pabaya. Mama anamtupa mwanae, mwana anamtusi mama yake.
Karobo, naomba uniambie ukweli. Kuna chochote umemwambia babako kuhusu mimi?
Kwani kuna nini?
Usijifanye uelewi Karobo. Jana wakati mimi nimeondoka, nimekusikia kwa masikio yangu ukiwa unaongea na babako. Unaweza kuniambia ulikuwa unamwambia nini?
Mimi sijamwambia chochote.
Karobo, maongezi uliokuwa unaongea ni wazi kabisa ulikuwa unamwambia babako kuhusu mimi. Sasa naomba uniambie ukweli. Ulimwambia nini?
Haki ya Mungu tena, mimi sijamwambia chochote. Kwanza hata sijui unazungumzia nini hata.
Aisee Karobo, nitakuzibua sasa hivi. Mara ya mwisho, naomba niambie ukweli. Ulimwambia nini baba yako kuhusu mimi?
Mimi sijui chochote, nishakwambia. Sasa mbona nilazimisha? Mimi sijui chochote.
Aisee, wewe mtoto wewe.
Amanda.
Hapana kaka. Nilikuwa tunaongea naye tu kawaida.
Kawaida gani? Kawaida ndio unaongea naye namna hii? Mimi nipo pale na kuona tokea mwanzo mpaka mwisho. Amanda, Amanda, unajua jinsi gani ambavyo nampenda mwanangu? Na sasa hivi umekuwa mtu wa hasira sana juu ya mwanangu. Kitu ambacho mimi sikipendi na siwezi kukivumilia. Kwa sababu hata uwepo wako wewe hapa wa kazi ni kwa sababu ya huyu mtoto. Sasa kwa nini unamfanyia vitu kama hivi? Iwe mwanzo na mwisho, isije kajirudia hii. Sijui umeelewa?
Ndio, nimekuelewa.
Hey, Karobo.
Abe.
Akija kuthubutu kufanya tena huu upumbavu, niambie.
Sawa baba. Roho. Kimekulamba.
Every note you Furahi wakati wewe upo pabaya. Mama anamtupa mwanae, mwana anamtusi mama ye, hata umpende vipi.
Mambo
Poa.
mzima?
Sema shida yako.
Okay. Nakumbuka ulinionyesha unaishi hapa, hivyo nimekuja kujulia hali.
Alafu
Ulikuwa na mawazo sana. Vipi, unaendeleaje?
mawazo yangu yanakuhusu nini wewe?
Nimekuja kwa wema tu, ni vile kwa sababu najali.
Wewe kaka, unachanganyikiwa? Unajitambua wewe? Yaani kukuonyesha ninapoishi ndio imekuwa shida. Nilikwambia uje kunitembelea. Haya, umekuja umeyajua mawazo yangu, unaweza ukayatatua wewe? Hebu toka hapa, usinitafute ubaya saa hizi.
Ni sawa, unaweza kuniona kama kero, nifikirie vile unavyotaka, lakini sikuja kwa nia mbaya.
Kaka, mbona unakuwa mzito kuelewa? Kaka, ondoka. Usitaki kuniletea shida hapa. Nimekuomba uondoke kistaarabu. Usitaki nikakuonyesha upande wangu wa pili. Ondoka.
Okay, nimekuelewa. Sawa, mimi naenda.
Toka. Toa ngoko zako hapa bwana. Unaniletea midredi yako hapa, unafikiri mimi nitaiogopa?
Mwanangu Karobo, mwanangu Karobo.
Wewe unalala unalala gani wewe? Ehe. Vipi msosi tayari?
Okay, naomba unisamehe. Kiukweli nimejitahidi kupambana lakini nimekosa.
Nilijua tu. Nilijua tu. Yaani nilijua kabisa. Yaani nilijua wewe hujawahi kufanikiwa kwenye maisha yako. Ndio maana nakwambiaga wewe una mkosi, kaoge maji ya baridi unanibishia. Mimi napata vipi hela mpaka wewe ushindwe kupata? Sasa tunakula nini sasa hapa? Au tukale wapi, si polisi au? Utajua mwenyewe hizo shida zangu hizo. Hebu shika hiyo.
Nikakununulie nini?
Kajichukua tayari jilete hapa. Fanya haraka bwana wewe. Ah. Anaenda, anaenda kupata nini huko? Aiyo.
Wabaya wanafurahi wakati wewe upo pabaya. Mama anamtupa mwanae, mwana anamtusi mamae. Hata umpende vipi, umjali vipi, bado atakuchukia. Yani mchawi ni mtu wa karibu, ndiye anayekuharibia. Ila mpende mpenda Karobo mwanangu, mpende na asiyekupenda mwanangu Karobo, mwanangu Karobo, mwanangu Karobo, naumia, naumia, maumivu yanazidi kina, naumia kila nikifikiria, mwanangu sikukupa hata jina, ila kama upo hai nami.
Hivi uko serious kweli wewe?
Sasa mimi nikuongope. Unajua mimi na nyinyi tunaheshimiana sana, lakini nilichokuja kushangaa ndugu yako huyo mimi kanifuata kuja kuniomba pesa ya kwamba anahitaji kwenda kufanya mahemezi ya nyumbani, huwa kwamba ina maana hamna unga ndani wala chakula chochote kile. Sasa mimi nikabaki nafikiria kwamba mazoea ya mimi na nyinyi kufika mpaka kiwango cha kuwa tunakuja kuombana hela yameanza lini? Eh? Au nyinyi huwa mnanichukuliaje mimi kwanza?
Yeye unajua mimi nashindwa kukuelewa. Hebu ongea vizuri nikuelewe. Ndugu yangu amekufuata kivipi? Yani kukuomba hela mlikopeshana au anakudai au
Haunielewi? Nisikilizeni kwa makini sana. Natoa onyo la mwisho, ninachokihitaji. Ndugu yako huyo mkanye, mwambie mimi sitaki mazoea ya kuwa anakuja kwangu mimi kuniomba pesa.
anakuomba wewe hela?
Kipi ambacho hujakielewa? Sitaki mazoea ya kiwango hicho. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo mimi nimekuita kukuambia kwamba huyo ndugu yako sitaki mazoea ya kuanza kuwa anakuja nyumbani kwangu kuniomba pesa kijinga kiasi hicho. Si umenielewa? Tena hii issue isije ikajirudia tena.
Yaani huyu.
Kidogo. Hivi. Yaani ubendi fulani hivi. Ususie kidogo. Hivi. Ona hiki kinanichafukia hivi. Hivi hivi.
Kifua mbele.
Kwa huku naangalia hapo. Hivi.
Baba, nipeleke chumbani kwangu nikalae na wewe.
Wewe usiongee hivyo.
Samahani,
Aje.
Ongea kama ulivyoongea mwanzo.
nilikwambiaje baba anapofika si umekaa hivi? Mkimbilie unamsogelea baba baba ili mdadi sasa unaogopaje baba kafika hata umsogelee?